Ehe, nakusikiliza vizuri.
Ehe. Baba, mimi nimekuja mguu wako.
Ndio.
Mimi nimesikia bwana wewe unatafuta kiwanja.
Aswa, nani amekupasha habari hizo kwanza?
Taarifa hii mimi nimeipata ya kuwa kama wewe unatafuta uwanja. Sasa mimi nikawa nashangaa mtu huyu anatafuta uwanja anaacha kukutana maruatan wa mji huu. Makolo wenyewe.
Wewe.
Hapa unaozungumza naye ndo mwenyewe ndo mkubwa hapa, uliza popote dalali mkubwa hapa naye tunaambiwa King Alwatan. Sasa wewe mpaka unafika kupata tabu. Sisi wenyewe hapa wakulu katupo. Viwanja vipo bei rahisi tu. Kile unachokitaka. Ukitaka kutengeneza mpira wa nani? Uwanja wa mpira. Ukitaka kutengeneza uwanja wa nini? Wa kichawi. Ulime ule mapaja bwana.
Hem, nisikize, tuache kweli masiala. Unajua mimi nimehangaika sana kutafuta kiwanja. Nina shida na kiwanja kuliko kitu chochote. Lakini kosa moja, nimekutana na madalali matapeli, madalali ambao sio professional na kazi zao. Yaani wananizungusha kwenye viwanja ambavyo havina hadhi, vyenye hadhi bei yake, yani bei ya ndege. Yaani kiwanja hatua 10 unauziwa eti milioni 40. Milioni 40 mimi ninunue kiwanja cha hatua 10. Na nahitaji mimi kiwanja kikubwa kama si heka basi nusu heka. Hatua 10 milioni 40. Hatua 10 hivi 10. Sasa unacheka?
Tumebeba zangu baba.
Hey.
Wewe ushapigwa bwana. Umenunua?
Mbona umeadimika?
Ah, mimi nipo tu.
Umenenepa?
We acha.
Au mwenzangu maisha yako mazuri. Labda nikuulize shoga yangu swali la uzushi. Wewe kwa mkuu unataka kuwa nani shoga yangu?
Nataka kuwa dalali.
Dalali?
Ndio.
Dalali?
Ndio.
Kabisa unasoma na madigrii yako unataka kuwa dalali.
Ndio. Kwa sababu mimi napenda hela hela sana.
Yaani rafiki yangu, yani bila uwe kama mimi. Shoga yangu hizo hela hata uzifaidi. Inakubidi upambane shoga yangu kwa uchungu, utafute hela yako, uitolee jasho, sio unatafutiwa shoga yangu. Babako na mamako akisikia.
Hapana,
Kwa nini hujanunua?
Sijanunua bado.
Au sio kwa kataa kununua kutoka nimcheka hapa?
Hatua 10. Siwezi.
Bwana, twende kule mimi nikakuoneshe viwanja.
Ni sehemu gani vilipo?
Viwanja vipo Vikindu.
Vikindu.
Pale pale Vikindu pale. Vikindu pale tena, yani viwanja bei nafuu kuanzia 50,000. 70. Hela ya ada tu. Kama hela ya ada ya shule. Bei kubwa sana 100,000. Hiyo 100,000 hiyo akipita Makonda hivi anaondoka zake nani mashambani kwake kule Mkuranga unamuona yule, nikimaanisha barabarani.
Kiwanja Dar es Salaam upate shilingi 50,000, 70,000, 100,000. Usinidanganye.
Oho, wewe bwana sawa unataka Pale kiwanja safi, ana milioni 40, milioni 80.
Au mashamba ya bibi yako.
Pale unalipa kiwanja shilingi 100,000, ndio hivyo center.
Na hati.
Alafu vile vile kila kitu. Alafu vile vile sasa hivi hamia Vikindu. Vikindu sasa ndio habari ya mjini huku joto. Kwanza majumba yamesogeleana sogeleana. Kule wewe unakaa yani kujiachia kabisa. Ala uweke nyumba yako si yoyote nini? Safi.
Wewe bwana, hem nipe namba yako kwanza. Sifuri ngapi?
0 10 07 16 18 79
16 18 27. Inaita hiyo. Uko nayo hapo?
Ipo chaji nyumbani.
Ah, iko nyumbani. Ah, basi utaikuta mwisho 25.
25.
Sawa.
Sasa baba. Nani kidogo. Mimi nimeongea sana. Asubuhi baba tu hatujala.
Nenda kale nyumbani na mke wako.
Wewe bwana mtu mzima bwana.
Vipi kwa?
Fanya mpango japo hata shilingi 10,000 hapa.
10,000 umefanya kazi gani? Mshika buku hii. Alafu wewe uache kupokea simu.
Sasa buku hii. Babu simpeleki na ile buku nakula. Na ninamwendea huko huko kwake.
Mimi ndio nishaambia hivyo napenda kufanya udalali. Sio atanifanya nini.
Babako na mamako wakisikia si watakuua wewe.
Mimi ndio nishajichagulia nataka kuwa dalali Wewe niache na maisha yangu.
Yaani kabisa shoga yangu umejikaza. Yaani nataka nikiwa mkubwa niwe dalali. Kabisa kabisa na akili zako.
Kwa nini shoga yangu utakaoona nani kwa mkubwa?
Mimi mwenzako nataka niwe accountant.
Ndio nishajichagulia.
Yaani si nakuonaje?
Tena dada.
Mimi kaka simuelewi.
Ah, kumbe kaka. Hivi kaka hujamzamia kaka hata simuelewi, simuelewi kabisa.
Ah, kaka.
Shikamoo kaka.
Kaka shikamoo.
Baba vipi?
Safi, umetoka wapi?
Kwanza salama, lakini dada zanguni.
Si salama.
Salama. Hofu wako tu sikuwa kuanzia wewe.
Mimi kiukweli kiafya namshukuru Mungu.
Ndio.
Sawa? Mimi bwana leo nimekutana na bwana mmoja hivi, bonge bonge hivi, mosi mosi hivi.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Si yule bwana aliponiona akaniweka kitako. Akasema bwana, nimepata habari zenu kwamba unahitaji nini?
Ndio. Ni kiwanja.
Kiwanja, eneo. Nikasema haswa swadakta kabisa, hilo ndio jambo letu kubwa.
Kabisa pale pale ndio.
Pale pale. Vipi bwana, wewe unacho? Bwana, viwanja vipo Vikindu. Nikasema Vikindu?
Vikindu tena?
Nikamwambia sasa, lakini umeona nilichomweleza?
Ndio.
Usitupe viwanja vile vya hatua 10 milioni 40.
Milioni 40 ndio kabisa.
Kweli.
Milioni 40 hapana, hatuvihitaji sie.
Sisi hivyo vita
Maana sisi tumehangaika sana ujue.
hatua 10 sisi zinatusaidia nini sisi?
Hapo sasa.
Milioni 40. Nikasema hapana. Akasema huko iko naipigwa.
Ndio.
Umeona? Akaniambia sasa mimi kule viwanja rasmi ni shilingi 50,000, 70,000,
Ah.
50,000.
eti hadi laki.
Kiwanja gani cha 50,000 jamani, sasa hivi dunia hii?
Ya. Yule bwana ana matusi sana yule bwana. Yule ana matusi sio kidogo. Nikasema vipo hivyo viwanja? Eti wewe twende. Nikasema hapana shaka, hebu nipe namba yako, kesho mimi nitakupigia simu
Uamkie naye.
tukaangalie eneo.
Ndio.
Kweli bwana amenipatia namba, aliponipatia namba ile nataka kuondoka. Cha kushangaza hicho kikubwa ndio kilinigusa kabisa kwenye ubongo. Nikasema anaomba hela.
Yaani
Hela tena?
Ni ngumu kabisa.
Haiwezekani. Au amekuona wakuja kuja.
Ana huenda ananiingiza kwenye mfumo ya target, ndio maana nikatoka nikawa nimefikiria. Anaomba 10,000.
10,000 yote hiyo jamani.
Nikamwambia umefanya kazi gani?
Kwa kazi gani alofanya mpaka apewe 10,000?
10,000. Kama akili nikafikiria nikasema Katika kuniomba 10,000 nikajikukuchua wewe. Kasuze hata soko chukua buku. Au sio? Kalainishe koo kwa sababu aongea na mimi. Nimetoka natembea nafikiria nikasema hivi kweli kwa mfumo huu huyu jamaa si atakuwa kama wale wale wapigaji?
Kabisa, ni kama madai waliopita, maana wametusumbua sana.
Vibaya mno.
Ah, jamani.
Basi katika kutafakari nikawa nimepata wazo. Nikaona au tusifanye biashara, tufanye biashara. Tufanye tu biashara. Tuwekeze kwenye biashara zile fedha, tusizipeleke tena huko, tuziweke kwenye biashara, tufanye biashara.
Biashara. Sasa umesema wazo la biashara. Biashara utasimamia nani? Kwa sababu dada ataenda chuo, wewe kazi zako na mimi nikienda chuo utasimamia nani? Kwa sababu binadamu yani sio kuamini sasa hivi.
Kweli kabisa kaka. Yaani mdogo wangu kaongea point katika kuongea leo. Yaani siku zote anavyoongea leo kaongea point kubwa hatari. Kabisa kaka. Na mimi hapa na wazo langu. Unaonaje tukaenda kuwekeza katika mambo ya kilimo huko, tukananili tukakodi hata shamba, tukalimisha watu. Unajua hiyo biashara pia ni nzuri
Kwa sababu kilimo kinaongeza kipato.
Kabisa. Ni hazina yetu pia.
Yaani unajua
Ndio.
nilichokizungumza kwenye ubongo wangu kilikuwa hakija sense, yani kijaingia hata kidogo.
Ndio kaka. Ndio.
Yaani ni kama vile mmeutindua, mmeubadilisha ubongo umegeuka mbali. Na kweli yani biashara sasa hivi kweli ukimweka mtu from nowhere, yani hii hela tunakuwa tena tumeitupa kabisa mba. Tumeruka mkojo tunaingia kwenye mavi.
Kabisa. Tunakuwa hamna cha muhimu tutakifanya.
Tunakuwa hatuna cha umuhimu tulichokifanya.
Tufanye.
Lakini pia kwenye shamba kweli shamba aliozi hata tusipolilima.
Hata tusipolilima ni la kwetu, tutalima hata mwakani.
Hata mwakani, hata uzeeni litatunyanyua.
Hata uzeeni tunyanyua sie.
Na shamba wewe umeongea point, shamba aliozi.
Aliozi ndio.
Hata tusipolima la kwetu.
La kwetu tutalima hata mwakani.
Basi nimegailia hata kwenda kwa Bwana George.
Hata usiende.
Yaani hili limeisha hivi. Hili.
Limeisha.
Tena tukapiga chakula tu tule.
Tukapike tule sie.
I see. I see. Wewe jamaa wewe. Wewe hatari sana.
Hatari sana.
Yangu wewe. Basi
Karibu.
habari ya.
Salama za nyumbani.
Safi za kuwahi.
Salama, karibu kidogo. Karibu.
Asante dadangu. Eh bwana, mimi sasa hivi naona mwili tayari ushakuwa wote unakwisha kwisha rojo. Rojo imekwisha.
Kwa nini? Kwa nini?
Uzee ndio hivyo ile kukaa wote mnauma, sijui godoro langu lile. Naona limeisha. Eh bwana, mimi nakumbuka kweli maneno ya marehemu mama yangu. Marehemu mama yangu aliniambia, mwanangu, sasa hivi itafikia hatua wewe utakuwa ndani ulali, yani utakuwa kitu vizuri utakuwa kuvaa. Ndani kwa ulali. Sio kulala kutoka muda kutoka. Yaani unakuwa na mawazo. Unawaza.
Mawazo gani? Mawazo gani? Unawaza nini?
Tangu kuwaza kizungumzo kuwaza basi matatizo. Unakuwa na matatizo na yanaruka kichwa. Na sio kichwa tu, nataka kushika mbingu. Na mambo kibao. Sasa dada yangu nimekuja hapa na jambo hili moja tu. Ikiwa kama dada yangu Bi Fatuma.
Ndio. Ndio. Jambo gani?
Tena sikiza kwa makini dada yangu.
Nakusikiliza.
Mimi nimekuja zangu hapa, nimekuja na habari kutoka kutuuze nyumba.
Nyumba? Uze, unataka kuuza nyumba? Kwa sababu gani?
Yaani kama mtu anauza chake basi tayari kishakwama.
Nyumba haiuziki. Nyumba ile haiuziki, nyumba ile ya ulisi, nyumba ile ya ulisi watoto wengine bado wadogo. Wewe unataka kuuza nyumba, hawa wadogo watafanyaje? Nyumba haiuziki.
Sasa unasema kuishi vipi na kuja vipi? Kwani watu wanalelewa? Sasa sasa hivi ile nyumba lazima iuzike.
Nyumba haiuziki.
Wewe bwana, mimi nimetoka zangu huko maji matitu mpaka hapa kuja kwa dada yangu Gongo la Mboto Bi Fatuma Biabala, kuna mtu mkubwa. Kuja kupanga jambo linyoke mambo kama mshale kuja hapa unapilisha pilisha.
Nyumba haiuziki. Nenda huko.
Maisha hona hapa sasa hivi. Hapa mko nani msafara kambale kama mtu sharubu. Nyumba inauzwa.
Haiuzwi.
Nyumba inauzwa.
Nyumba haiuzwi.
Nyumba inauzwa.
Haiuzwi. Hii nyumba hatuuzi na kokote nenda na ufanye chochote kwenye ile nyumba. Nyumba haiuziki.
Wewe bosi mpende kichwani mimi.
Nyumba haiuziki.
Kwa bibi nenda zangu kukunywa kichwa kitu.
Kanywe.
Nikija hapa.
Wewe ufanye chochote.
Kwani unajua wewe hata nyumba anayo nani?
Nayo mimi.
Kuna wewe?
Nayo. Hujui chochote.
Sasa kama unakuwa unatafuta siku nyingi, hati ya nyumba iko wapi? Kumbe na wewe. Sasa hivi yani tushakuwa rahisi. Yaani kama radio ile bomba FM uipata.
Ndio.
Usiendelee kufua mitumba yako hiyo.
Umekaa wewe unategemea nyumba nenda.
Mimi naondoka. Nikirudi lazima hati ipatikana, kama isipopatikana leo. Leo mimi na wewe kichwa chako analia.
Haipatikani.
Sasa subiria.
Nenda. Umetoka huko ulipotoka, toka hapa.
Wewe utakuwa makofi.
Kapambane na maisha yako. Nyumba haiuziki. Kwenda.
Mbavu.
Kwenda kabisa. Toka ulipotoka kwa uze nyumba, kapambane mwenyewe na maisha yako. Utegemee nyumba ya ulisi ya watoto hao wadogo wadogo. Nenda huko.
Ali.
Bwana kweli huu ni mkosi. Kweli uko kwenda mkosi kuja huku majanga.
Mkosi wa nini?
Sasa na mimi nipe changu nile.
Chako nini sasa nikupe? Chako nini kwa mfano chako nani nikupe?
Ana mimi changu nilichokula mimi nile.
Umeacha hela? Umeacha hela? Au chako kwa nini kwanza?
Kwa kwanza. Hapo hapo. Mimi nimetoka zangu hapa nimekwambia tumeongea tokea jana nataka kuagaaga unagaaga nini? Kwa niko kwenye kambi ya jeshi? Mimi shujaa siku tulikuwa mzungumzani.
Vipi za huko?
Hiyo ndio kuzungumza. Hiyo ndio kuniuliza.
Vipi za huko?
Mimi nimefika zangu pale kwa wifi yako Jabali Bi Fatuma. Yeye anakuja, nimemwelekeza jamada. Nimwambia bwana yeye mimi hapa nataka nyumba ile iuzwe. Kila mtu afina chake. Mama yangu isitokea. Una mazungumzo gani? Na mbona ghafla ananiambia? Namba mimi kuja zangu hapa nataka tuuze nyumba ile. Kila mtu afina chake. Bwana wewe nilisha hapo hapo. Amba una wazimu kweli? Haujielewi. Ngoma na kijiweni nambia mimi kaka. Haujielewi. Kwa sababu ile nyumba ile si tuna nini? Kuna watoto wanasoma wengine mayatima, nyumba itoa pesa. Namuuliza ile nyumba imekuwa mgodi? Sasa nilipomuuliza nyumba mgodi akanijibu na kofi. Kofi la karibu lile. Kwa vimulimuli mke wangu vimulimuli na mkaona. Basi ndio hivyo basi pale timu mpaka majirani wote wakaja pale. Watu wa nani? Star TV na waandishi wa habari wakafika pale pale wote kuchukua habari.
Hivyo mwanaume una akili wewe kichwani kwako kabisa. Kabisa unanielezea kiupesi upesi una akili.
Unanitusi?
Kwa sababu nimekuona una akili, vichwa kubwa lakini akili hauna.
Mimi wewe?
Mtizame kabisa. Iachie kwa naenda kwa Fatuma.
Huyu mwanamke anataka kutafuta matatizo. Shauri yake anataka pasuke huko.
Hodi.
Usivunjie milango bibi, usivunjie milango.
Hodi.
Ah, niambie usije.
Hivyo mwanamke. Yule kaka yenu bwana yako kaka yako.
Kakaangu.
Ndipo kaka yako mbona anakuja kushauri kukupa urithi bado utaki?
Tena wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Kila siku kakaangu anakuja kunisumbua. Na kaka, dada tuuze nyumba.